Sawa? Lakini hamuwashirikishi, hamuwaambii, hamualiki waone hali halisi. Hakuna mwananchi yeyote yule mwenye roho ngumu kabisa atakayekuja aone wale watoto wakaamua tu. Walimu, ni kweli si kweli? Wameshirikishwa. Wewe assuming wewe ni mzazi, umeletwa, umeangalia watoto, unawaambia chingia 5,000 kwa ajili ya kuhangaika na hilo, utakataa kweli? Sasa wanashirikishwaje? Nyie hamna shida, ili mradi mshahara unaingia mwisho wa mwezi, poa, hamna matatizo. Ninyi ndicho mnachofanya. Nyie ndio viongozi wetu hapa, ninyi ndio mnatuongoza, ninyi ndio mnaona changamoto ziko ndani ya shule. Nyinyi mnaona watoto 200 plus darasa moja ndani ya darasa. Ninyi ndio mnasema we should have to do something, lazima tufanye something hapa, lakini tuwashirikishe na wazazi. Njoo wote tunaingia kwenye ile darasa lililoandikwa darasa la 5, tuchome wote ndani hapo. Tuambieni sasa, kama wazazi wenye watoto huko ndani tufanye nini? Watakuambia tu cha kufanyika. Chukua hayo maamuzi ambayo yametoka kwa wazazi, andikia muktasari, mpelekee mkuu wa wilaya. Huo ndio utakuwa maamuzi ya wananchi wa hapa. Watasema tuchangie shilingi 10,000 10,000, elfu ngapi ngapi. Sasa kwa muktasari wa mkuu wa wilaya unatoka na kibali, kibali cha yeyote yule ambaye hatachangia, tuna uwezo wa kumdhibiti, kumkamata. You don't do that. Hakuna. Wewe hata kutembelea hapa, ningeuliza watoto hawakujui. You are not even sympathy kwao kwamba kwa kweli kwa hali hii mimi ni afisa mtendaji, hao wote ni walimu, kesho wataondoka, utawapataje wengine kwa situation hii? Haya ni mambo ya karne zilizopita. Uongozi lazima mngeona haya. Wewe ni kiongozi, unayo mitaa 10 hapa, hata ungeita mtaa mmoja karabatini ile darasa, mtaa mwingine. Tuna madarasa mangapi mwalimu?
Madarasa 11 sasa hivi.
Madarasa 11, tuna mitaa 10, kila mtaa karabati darasa, lile lingine likarabati choo. Unawapa tu muda basi. Kila mtendaji anasimamia darasa lake na watu wake. Watoto wasingekaa chini.